Wakati mwingi shetani anatuchochea, chochea, chochea, wagawanishe. Those countries in the first world, it's not that those people are superhuman beings, but are men and women who chose peace. Men and women who knew and even interiorized what we have said, that peace is a new name for development. Shall be a great community. Those countries in the first world, it's not that those people are superhuman beings, but are men and women who chose peace. Men and women who knew and even interiorized what we have said, that peace is a new name for development. Can we be able to be ambassadors of peace? Ndivyo one of the titles ya Bikira Maria ni Queen of Peace. Even you have a school here, Regina Pacis, Queen of Peace. Regina Pacis. She is the Queen of Peace. If we have begun the year with her, she is the Queen of Peace. She can assist us also to get to the King of Peace, who is none other than Jesus Christ. Yesterday, misa ya usiku jana, niliwakumbusha na nitarudia to just that aspect of January. We have begun the year, na hili jina January is derived from Janus, a Roman god who had two faces. Janus. Uso mmoja unaangalia mbele na uso mmoja unaangalia nyuma. That's the etymology of the month of January, from Janus, the god of doorways and entries and other things. Kwa sababu nyuma kama Janus tunaangalia kule tunakotoka, we have learned our lessons. Things happen for a reason, a season and for a lesson. Chochote ambacho kiko in the past uweze kukielewa kilitendeka kwa sababu yake, kwa muda wake na kwa fundisho fulani. It happens for a reason, a season and a lesson. But now there is this phase focusing on the future. I can be able to plan. I can be able to have perspectives into the future. Ndivyo Januari, nimeacha yaliyopita, ninapanga yajayo. That's why Julius Caesar in the year 46 BCE initiated now the process of having January as the first month in the calendar, the Roman calendar by then was reconfirmed when we had now the new Gregorian calendar that is in use in the civic year. In the year 1582, the Gregorian calendar came in place in October 1582. So vile tumeanza mwaka, tumeanza na Mungu, tutatembea na Mungu, ataweza kuwa pamoja nasi. Na ndivyo tunasema hakuna yote ambaye anaweza kujisifia na kusema ya kwamba amepata hayo yote kwa sababu yake, bali ni kwa sababu ya Mungu. Tuombe siku ya leo ya kwamba ni mwanzo mpya katika maisha yetu. Let us renew ourselves, not just saying new year, happy new year, happy new year, happy new year. That will be just an empty phrase. What will be new in me? Are there some tendencies or some inclinations that are opposed to newness and greatness in my life? Nini hicho ambacho kitakuwa kipya? Labda nimekuwa nimelegea mahala fulani, nimekuwa na uzembe mahala fulani, nimekuwa na mazoea ambayo hayawezi kunisaidia niweze kuwa Mtu wa amani na mtu ambaye anadhihirisha utukufu wa Mungu kama alivyofanya Bikira Maria mama wa Bwana wetu Yesu Kristo. It is a challenge. It's a moment of retrospection, kwenda nyuma. Is a moment of introspection. Is a moment of projection. The past, retrospection. Present, introspection, going into the core of our being. Future, projection. Tuombe siku ya leo ya kwamba Mungu atatujalia hiyo baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Hizo nyakati za kale za wakati wa vita vya kwanza vya dunia, vita vya pili vya dunia, UN ikatengenezwa, haikusuluhisha mambo, na ndivyo akaomba mwanzo wa mwaka watu watafakari juu ya amani, na ndivyo aliweza kusema peace is a new name for development. Where there is no peace, there is no civilization, there is no progress, there is no development. We cannot be able also to praise God if we are not at peace. Na ndivyo Pasaka, Yesu mfufuka, in his post-resurrection appearances, it always, peace be with you. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Alijua bila amani wanafunzi hawangepeleka injili duniani kote. Kama angekuwa na amani katika nyoyo zao, hawangeenda kuhubiri habari njema kwa watu wote. Ndivyo hii siku ya kuombea amani ulimwenguni kote, kila mmoja wetu anaalikwa awe ni mwana wa amani, ni balozi wa amani. Chochote ambacho unakifanya, zingatia amani. Tunaishi katika dunia inayoenzi mafarakano, vita, matusi na mambo mengi sana. That's what we get every day, be it in the print media, be it in the social media. Wakati mwingi ukiona the first few items, they are not items geared towards peace, coexistence, order. And that's what is glorified. Ndivyo hii ni siku ambayo tunapaswa kujua kwamba peace is a gift you give to yourself. And never be happy ukisikia vita viko Ukraine na kwingine na useme ya kwamba we are in a haven of peace. No, in one way or the other, that war is affecting you. That's why in his own pastoral wisdom, Pope Paul VI initiated the celebration of peace or World Peace Day on the first day of January. Are we peaceful? Are we peacemakers? Are we at peace with ourselves, at peace with God, at peace with our neighbor? Hilo ni swali nzuri sana kwa sababu yale yote you can have very brilliant proposals for the new year or resolutions, but you cannot be able to meet them. You cannot be able to execute them if you are not at peace. If the community where you are living is not at peace. Huwezi kujiendeleza. Unaweza kuwa na miradi mingi sana, kazi nzuri sana, lakini unaweza shindwa kuweza kujiendeleza na kufikia malengo yako ya mwaka huu wa 2026 kama hatuna amani. Ndivyo ndugu na dada zangu, sisi tulio katika kanisa hili siku ya leo, jaribu kwa vyovyote vile kuwa balozi wa amani kwa familia yako, kwa kazi yako, kwa ulimwengu. Kutaanza kuzinduliwa mambo ya vyama na siasa na vitu vingine vingi sana. But be prepared to distinguish sense from nonsense, truth from falsehood, and always choose that thing that will give you peace and give peace to your neighbor.
Not a party slogan, not a politicians or politicians that should take away peace from you. Na ndivyo umesikia hilo somo la kwanza, ni nzuri sana. Bwana akuangazie uso wake na akujalie amani. Hivyo ndivyo si baraka zimeanza leo au jana. Mungu alimwambia Musa, ambia Aroni na watoto wake, zinaitwa the Aaronic blessings because Aaron was the first high priest. Muwe mkiwabariki watu wangu kwa njia hii. Invoke my name over my people. Na hizo ndizo baraka. Mungu akuangazie uso wake na akujalie amani na akufadhili. To be your benefactor, to provide for you. That's what we are. Sidhani kuna mtu yeyote ambaye ako hapa na anataka asistawi. Hakuna mtu yeyote hapa ambaye anakuja anaomba akufe mwaka huu. Ama kuna mtu ama upate kitu fulani, labda ukatwe mkono, ukatwe shingo, ama na ukikatwa shingo unadhani utasurvive. So our wishes are good. Ndivyo tunaomba Mungu ni fadhili. Nina maamuzi na malengo mengi sana, peke yangu sitaweza. Musa alimwambia Mungu wakati ambapo aliingia jangwani, Bwana tembea nasi, usipotembea nasi tutashindwa. Hata sisi mwaka huu tunasema kama Musa, Bwana tembea nasi, usipotembea nasi tutashindwa. Ndivyo wakati ambapo tunaongea kuhusu amani, tumeambiwa atuangazie uso wake, atubariki na atujalie amani. Kwa hivyo Mungu ananuia hayo. Ndivyo hiyo baraka imetolewa na hilo somo tumelisoma likiwa la kwanza. Mungu mwenyewe anataka, ni wewe ukatae. God is willing that you be at peace with yourself, at peace with your neighbor and at peace with him. That Mungu mwenyewe hajakataa, ndivyo ametuambia. Hivyo ndivyo anakusudia mwaka huu. Ni wewe mwenyewe ujitoe kwa hayo. Usiwe mtu ambaye ni wa amani na usiwe mtu ambaye anazingatia na kuhubiri amani. When I talk about peace, I'll just give you two structures that are made by human beings: a wall and a bridge. They are made of the same materials. Chuma, mawe, kokoto, saruji zinatumika. Lakini matumizi ya hizo vitu viwili ni tofauti. Ukuta ni wa kutenganisha, perimeter wall. Plot yangu imefika hapa, ama chochote ambacho ni changu ni hapa, don't trespass. Kwako ni huko, kwangu ni huko. A wall separates. As opposed to the other structure, a bridge connects. Labda ni mto, labda ni bonde, walio upande ule waweza kuvuka na walio upande waweza kuvuka. So ask yourself, my brother or my sister, we ask ourselves today, am I a wall builder or am I a bridge builder? Kukiwa na mzozo, ninawasaidia watu kuweza kupatana ama mimi ninawasha moto? Ninawasha moto. Niwe daraja na nijenge daraja katika maisha ya familia yangu na watu wengine. Let me always create a good rapport. Let me be a way to reconciliation, to peace among people, in my family, in the place of work, in the church, and wherever I am. Ndivyo, it is not easy to be a bridge builder. Wakati mwingi shetani anatuchochea, chochea, chochea, wagawanishe.
Divisive spirituality or spirit sometimes is stronger than the spirit of peace. But it doesn't mean that it is impossible, it's unworkable. It's possible. Yawezekana. Kwa hivyo tukianza mwaka na amani, tutastawi katika amani, tutaweza kufaulu katika amani, tutaweza kuishi maisha mema. Ndivyo mwanzo wa mwaka huu ni nafasi ya kuweza kufanya maamuzi. Nimechochea, nimefanya hiki na kile kingine, lakini nimeamua ya kwamba nitakuwa mpatanishi, nitakuwa mtu wa amani, nitaweza kujenga daraja mahala ambapo zimeporomoshwa na zimebomoka.